Hapa ndo nilikuwa nataka jamani. Anko T kasema hizi gari ni za Niffer. Hii gari sio ya Ajira. Bado Niffer anaendelea kuendesha lile gari lake lile Range Rover Vogue. Nikasema sasa jamani, Niffer mbona ana mbwembwe? Angalieni hapo inatengenezwa hiyo. Hiyo hapo ni Ajira. Sasa inatengenezwa hivi, anavyoitengeneza hivi. Haya, wameichoka hiyo gari, wanataka kuiuza, ushaiandika Ajira. Kwa hiyo utafuta tena, utatoa seat belt, utabadilisha tena seat cover. Ah, Niffer ana mbwembwe. Na hii yote anafanya Niffer, anajua kabisa anawakomesha visokoro kwinyo mijusi kafiri. Yaani hapo kabisa anamkomesha Anko T kumwambia kwamba ulisema hii gari sio ya mdogo wangu, basi nimemwandikia mpaka jina lake, na kwamba hatuna mpango wa kuiuza, hatujakopa, ni gari mali yetu, ndio maana tunaweza kufanya yote haya. Eti badili protector. Jamani, sikiza umbea, tuachane na mambo ya protector. Watesi nitaibadilisha. Anko T juzi alimposti mke wake. Yes, Anko T na mtoto wake anamsomesha tena shule ambazo hata sisi wenyewe hatuwezi kusomesha. Kwa hiyo anampenda mwanae. Haya yanayoendelea ni mambo ya trending tu. Yes, nimeona Insta story ya Wema jana na tushaiongelea hapa. Watesi, watu 1,000 tunakaa tunasubiri wewe ulipie, alafu tupate chakula cha ubongo. Jamani, dhambi zako tupewe sisi. Tuambie una dhambi gani, tupewe sisi. Mzigo wote ulionao tupe sisi. Eti Didi utanunua kwa deti zako zote kama utamwonyesha mme wako. Ah, naijua hiyo. Nunua kwanza. Hapana, nunua kwanza. Mbosso kurudiana na Rukia. Alimpa gari juzi. Dulla Makabila. Ehe, tuambie Vero. Tuanze story gani mpenzi? Vero. Hivi Zuchu ana mimba kweli? Jamani kweli? Amina Vikoba ndoa yake imevunjika. Ndoa yake angapi jamani? Amina Vikoba inavunjika hapa hapa. Hivi Zuhura ana mimba kwa jamani? Fabri, mbona tunaongea sana hilo swali? Nikinunua unanipa umbea wako, umbea wako na baba Chipu Bonga. Aka pigi kazi leo, watu wamenikomalia. Yaani leo nimewekewa maji ya shingo hapa. Uchague ufe useme. Kerima story ya Wema umetutapeli. Jamani, nimewambia si kesho nitaimalizia, nitatafuta maneno. Yaani raha ningetafuta hayo maneno alafu ndo niongee. Ah, maneno tunatakiwa tujue Mchaga OG alisema maneno gani mazito hivyo mpaka Wema ameshindwa kuvumilia. Kwa hiyo nimesema kesho nitakuja kuisema hiyo bure kabisa. Onesha mopu Mr D shilingi 14,000 tu. Kasema tayari. Dasali kalipia na jina Vero. Ya okay, Sali, tuambie tuongee story gani mpenzi? Vero kasema Wema kweli ana mimba. Ndio tusha confirm hiyo. Sikuwepo. Sali. Chanuo vipi? Chanuo sikaolewa na nani? Na yule kibonge wa J Kiboko. Zuchu ana mimba jamani, mbona tushamaliza swala la Zuchu kuwa ni mjamzito jamani? Hata video ya juzi amecheza na Diamond mbona inaonyesha, au hamna experience ya mimba? Niffer na Kiba mmechelewa jamani, leo kulikuwa kuna umbea moto. Mmechelewa, tushaongelea. Oh, kasema Yami, onyesha mopu tena. Bikia sana penzi lake na Irene Uwoya. Akaona jamani hapa nisije nikazidiwa, nikapigwa cross kwa mbele, ndio maana amebadilisha jina. Chukueni hiyo atesi. Jamani, amesema tuongee ya Yami. Okay. Aya, nionyeshe video sasa. Yami si video iko hapa jana. Ngoja tuongee ya Yami ili tusubirie mteja mtu. Hatujaongea hata story moja, ila umepitwa na exclusive huyo. Wewe mpenda TikTok news, unaipenda kurekodi. Ah, umepitwa sana leo. Jua kali, mbona wameshamaliza? Wewe si mumeo Manara. Siku Manara atakuja kunyoa mimi sinta. Jamani, dunia sitasimama jamani. Mimi nitakimbia we. Baba anaoa kila mwaka, mimi aka wa nini nimpeleke wapi jamani? Mimi nimeshasema sitaki maisha ya kufeki feki kuigiza igiza. Wanaotaka fame ndo wanaendaga huko. Wanaenda kuigiza igiza huko. Mwisho wa siku mwaka mmoja ndo achali.
Haya, tuna stori ya Yami Gachi, tuna stori ya Aishashashashasha Dulla Makabila. Hey, haya, tuna stori ya Dulla Makabila and final tumempata mpenzi wake anarukaruka we, lakini nimempata mpenzi wake. Haya, tuna stori ya Wema. Haya, tunamkumbuka yule dada aliyefiwa na mtoto wake Dodoma, yule na kina Chief God Love. Jana kuna stori yake ilikuja. Keri, nimelipia. Umelipia nini Ana? Niangalie hapa. Ana, umelipia nini mpenzi? Eh, nimeona Ana 28,000. Tajiri yetu kalipia jamani. Anaitwa Ana. Jamani, tajiri yetu na Lizi Mastori. Tajiri yetu hivi vibubu bei gani? Vibubu ni 25,000 mpenzi. Keri, wewe utakuwa una date na mubaba. Sasa niwafungulie kodi tu kidogo. Bibi na bebi wangu tumepishana, ambao ndo baba mtoto wangu tumepishana mwaka huu. Usije mkahangaika kwanza kutafuta mamu baba, sijui umedanganywa na nani huko. Kwani Niffer tuna story ya Niffer. Mama nilikuwa nimeisahau jamani. Ah, hichi kichwa kibovu. Ana tajiri, Ana jamani, muiteni Ana majina yote. Hamtaki zambi zake jamani, kalipia 28,000 nadhani kalipia hii vegetable kata. Hii hapa. Ana umeweza, Ana wewe ndo unayetuweka mjini, Ana wewe ndo umelipia airtime sasa hivi. Bila wewe tungekutoa wapi sisi jamani? Tungeongea nini Ana bila wewe? Ana ukifa uozi. Tuambie unataka tuongee story gani? Kama tuanze na ya Niffer au unataka watesi wachague? Nataka nilipie kibubu. Haya, tajiri mwingine anaitwa V pesa, V mane, V madola. Jamani V. Lipa namba hii hapa mpenzi, 53 57 95 6. Ni Voda lipa. Vegetable cutter inakuwa na zimo ngapi? Zimo pisi 14 humu ndani 20. Haya, tuanze na nini? Ana amesema tuanze na story gani? V 53 57 95 6. Unganisha hapo ili tukiongea tusistop. Voda lipa kibubu hichi hapa.